Hii ni jumuiya ya wazazi. Leo siku ya Jumapili tunakwenda kufanya hitimisho la semina zetu kata 36 ndani ya wilaya ya Ilala, lakini pia tuna deni la semina ambayo inaitwa tathmini ya semina ambayo tutakuja kuifanya ndani ya wilaya yetu kwa ajili ya kuwasilisha mafunzo yote tuliyowakabidhi ndugu wanachama, ndugu viongozi wa jumuiya ya wazazi ngazi za kata pamoja na ngazi za matawi, na kuwaeleza kwamba sasa waende wakafanye kazi kama tulivyowaagiza. Ndiyo maana ya tathmini ya semina kwa ujumla. CCM oyee. Leo ni tunakuja kumalizia semina yetu, tumeita kata mbili. Kata moja ni kata ya Ukonga, lakini kata ya pili ni kata ya Majohe. Jumuiya ya wazazi ngazi ya kata pamoja na ngazi ya matawi, wahusika walikuwa wanahitajika kuwa ni wenye viti wa matawi na wenye viti wa kata, makatibu wa matawi na makatibu wa kata, makatibu wema wa matawi na makatibu wema wa kata. Lakini pia tukaongeza nyama, tukasema semina hii inatakiwa ifanyike makatibu wa chama ngazi ya kata, lakini pia na madiwani ngazi ya kata, madiwani wetu viti maalumu na madiwani wenyewe, lakini na wenye viti wa serikali ya mitaa ngazi ya matawi. Lengo ni kufanya semina ya kila mmoja kujua majukumu yake, lakini na kuwaombea jumuiya ya wazazi kushirikiana na kushikamana na viongozi wa ngazi ya serikali. CCM oyee.
Oye.
Kwa kuwa jumuiya ya wazazi inasimamia elimu, inasimamia malezi, inasimamia mazingira, inasimamia afya, inasimamia utamaduni, ndani yake kukiwa na uchumi. Hivi vitu vinashabihiana na kazi za serikali. Ili sasa wenye viti wa serikali ya mtaa wajue namna ya kucheza na hawa viongozi ngazi ya kata, jumuiya ya wazazi, basi tumeamua kuwaita kukaa kikao kimoja na kuzungumza nao. CCM oyee. Sisi tuko vizuri, Mheshimiwa Mwenyekiti, ngazi ya wilaya, na tumejipanga kwa kweli kufanya kazi kumsaidia Mheshimiwa Rais, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan kwa weledi mkubwa wa kazi anazozifanya, na sisi sasa katika ngazi ya matawi pamoja na ngazi ya kata tuhakikishe tunakwenda naye sambamba kadri chama kinavyohitaji namna ya sisi tutakavyokuwa tunakwenda. CCM oyee. Mpaka siku ya Jumatatu ya wiki ijayo, jumuiya ya wazazi kupitia kamati ya utekelezaji wilaya tutaenda kukutana na kufanya mazungumzo kama sehemu ya semina, kukutana na viongozi wa serikali. Tutaenda kukutana na afisa elimu upande wa shule za msingi. Kamati ya utekelezaji pia itakwenda kukutana siku ya pili, Jumanne, itakwenda kukutana na afisa elimu shule za sekondari ngazi hii ya wilaya ya Ilala. Siku ya Jumatano kamati ya utekelezaji itakwenda kukutana na afisa mazingira wa wilaya ya Ilala. Kamati ya utekelezaji siku ya Alhamisi itakwenda kukutana na afisa afya ambaye ni mganga mkuu wa wilaya ofisini kwake pale wilayani. CCM oyee.
Oye.
Siku ya Ijumaa kamati ya utekelezaji itakwenda kukutana na afisa utamaduni.
Kwa ajili ya kuboresha mambo mbalimbali yanayohusiana na masuala ya utamaduni. Lakini pia siku ya Jumatatu baada ya weekend, kamati ya utekelezaji inaenda kukutana na afisa ustawi wa jamii pamoja na afisa maendeleo ya jamii. Na ndio kazi ambazo mimi kama katibu wenu wa jumuiya ya wazazi, kwa maelekezo ya jumuiya ya wazazi ngazi ya taifa, kupitia barua walionikabidhi ya kuweza kwenda kusimamia elimu, malezi, mazingira, afya pamoja na utamaduni. Kipekee nimefanya taratibu hizo kwa kufuata protokoli za chama chetu, kuwasiliana na Chama cha Mapinduzi ngazi ya wilaya, na hatimaye wakanisainia barua zangu na wakaamua kuniambia sasa nenda kawasiliane na watu wa serikali. Na ndio utaratibu kwamba unapokuwa katika jumuiya ni vema ukawa karibu na chama. Huwezi kufanya jambo jingine lolote kwenye jumuiya bila chama kuhusika. Nisionekane tu kwamba mimi ni katibu. Sawa, ni katibu mwenye dhamana ya kiutendaji katika jumuiya ya wazazi, lakini chama kina utaratibu. Kwa hiyo huwezi kwenda kwenye serikali bila kupita kwanza kwa wakubwa zetu ambao ni Chama cha Mapinduzi. Chama wakabariki, kwa sababu wao ndio wasimamizi wa utekelezaji wa ilani. Watakwambia kwamba rekebisha hapa, hapa nenda kafanye, hapa rekebisha, hapa nenda kafanye. Na sisi jumuiya hizi kazi yetu kubwa ni kupokea maelekezo kutoka kwenye ngazi ya chama. Kwa hiyo nini maana yake nazungumza? Nimeamua kuzungumza kwa mapema ili kufupisha kule nitakapokwenda, naenda sasa kwenye jambo la kutoa semina. CCM oye!
CCM oye! Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha mahala hapa siku ya leo. Jamani, hii ni semina yetu katika kata ya Majohe. Tumeambiwa tuna semina mchanganyiko na watu wa Ukonga. Niseme ndugu zangu watu wa Ukonga, karibuni sana katika kata ya Majohe. Karibuni, mjisikie mpo nyumbani. Mimi kwa majina yangu naitwa Nuru Mizumo, almaarufu Mama Chapati, mama wa jana na leo, mkubwa na wanawe, mwenyekiti wa CCM wa kata hii ya Majohe. Asante. Ndugu wajumbe wa semina hii, kama mlivyosikia, mimi ni mwenyekiti wa chama. Najua leo mwenyekiti wangu wa wazazi ana dharura, alisafiri akitaraji kwamba angewahi kurudi awepo hapa leo, lakini mapenzi ya Mungu kila kitu anakipanga yeye. Basi mimi niwe mwakilishi mkuu kwa sababu ndio mlezi wa jumuiya zote. Nasema nimepokea, nashirikiana nanyi mwanzo mwisho mpaka jambo letu likamilike. Ndugu wajumbe, kabla sijafungua hii semina, naomba niseme tumeingia kwenye chaguzi, chaguzi zimekwisha. Tunawashukuru wote ambao walishirikiana na sisi kata za jirani za mbali kuhakikisha tukapata diwani wa kata ya Mapinduzi wa kata ya Majohe, diwani wetu wa CCM, maana tulikuwa hatuna diwani.
Kama national au kama
Tuliwaona, nilishirikiana na nyinyi na sisi tukahakikisha chama kimeshinda. Asanteni. Lakini semina ya leo ni semina elekezi ambayo inaanza kutupa mwongozo wa kazi zetu ambazo tunatakiwa kuzifanya, lakini pia kila mtu atambue nafasi yake. Itafika mahali usipokuwa na kujitathmini, kusikiliza semina kwa makini, itafika mahali utaenda kufanya kazi za mwenyekiti wa kata, utageuka wewe mwenyekiti wa kata. Utafika mahali utatoka, utaenda kuingia kwenye kazi za mwenyekiti wa serikali ya mtaa, wewe utakuwa mwenyekiti wa mtaa, lakini nafasi yako pengine mwenyekiti wa kata na kiwango chako. Sasa tufike mahali, kuweni makini, sikilizeni, zingatieni kwa makini, ili mkitoka hapa muwe mmepata chakula cha ubongo ambacho kitawafanya kazi zenu mzifanye kwa ufanisi mkubwa. Hilo la kwanza. Lakini pia la pili, naomba niseme neno, hata kwa wengine nitakuwa nimewapa faida.
ngoja nipige haraka mtiririko
Kata yetu ya Majohe ina matawi 16. Tuko watu wengi sana.
utachukua muda mrefu.
Kipindi hiki tuna wenyeviti wa mitaa watano katika kata yetu.
Ndio maana nilikuwa nataka nikuachie uchukue muda wako.
Basi kipindi hiki nimeanza kusikia longolongo ndogo ndogo zinapita, watu wameanza kusemea maneno Chama cha Mapinduzi, wale wanachama vindakindaki.
Haina.
Kuanza kuomba nafasi ya wenyekiti wa serikali ya mtaa. Nasema sio kwa kubahatisha, nimefikiwa na ujumbe huo. Na naomba niwaambie hata nyinyi huko kwenu mnakokwenda, wale wenzetu ambao wanaona wanatamani kuingia kwenye serikali za mtaa wafanye kazi zilizotukuka, wakitumikia chama vizuri, wakati wakiwa wanasubiri utakapofikia wakati wataomba ridhaa kwa wananchi, watawaangalia, watawapa. Lakini kipindi hiki sio rafiki sana. Mwenyekiti wa mtaa anataka kufanya kazi zake, wewe unapita vichochoroni, yule sio, yule hatoshi, yule sio, yule hatoshi, na hujui Mwenyezi Mungu amempangia nani. Inawezekana kabisa yeye unamsema hatoshi, Mungu ndo amemwambia okay. Itapofika mahali unataka kuomba ruhusa hapa kwenda mkoani, wewe unaenda kulima, mama anaugua, kumbe pengine unaona aibu, maana ndio yeye jina lishapatikana, anatakiwa anadiwe kuingia kwenye serikali za mtaa. CCM oye! Niwaombe saizi tusikamuliane ndimu, tusipeane ajali za kisiasa. Kila mtu asimame mahali pake na miguu yake miwili, afanye kazi zake. Na wewe uliokuwa hujakuwa na nafasi ile, basi fanya kazi zako kiumahiri, watu wakuone. Itakapofika ukiomba, watu waseme huyu kweli anatosha, na chenji inabaki. Mengine naomba tusambaze upendo. Kwenye upendo mazuri yote yanawezekana, kwenye chuki mabaya yataongezeka. Kwa hiyo slogan yangu huwa nasema sambaza upendo. Kwa hiyo nawaomba na nyinyi mwige slogan ya mama, kusambaza upendo, mengine yote yatapatikana. Kingine naomba tusambaze ule upendo, tuwe na siasa na mahusiano, tupende kutembeleana tawi kwa tawi, tawi kwa kata, ili tuwe tunaiga mifano ya wenzetu mizuri ambayo inafanyika, na sisi tuwe walimu kwa wenzetu. Kwa machache hayo, kikao nimekifungua.
Elimu, malezi, mazingira pamoja na afya. Baada ya hapo, mtendaji wenu mkuu nitatoa maelekezo nini maana ya uongozi huko tunakokwenda kwenye ngazi ya kata pamoja na ngazi ya matawi. Karibu sana mama wetu.
CCM oye! Mmenielewa? Ema awepo, kwa sababu Ema hii ndio kazi yake ya mazingira. Huyu Ema ndo atatusaidia kutuambia kuna eneo fulani watu wanatupa takataka, watu wanatiririsha maji machafu, kuna hatari ya afya pale. Si tunataka kwenye ofisi ya mtaa? Yeye sio afisa afya, kumbuka. Ema ni chaumbea. Kazi yake ni kutafuta taarifa, si sawa hapo? Anaileta kwenye jumuiya, jumuiya inachakata kwenda kwenye chama. Namna nimeeleka hapo. Kwa sababu atakapotokea mlipuko wa maradhi, ina maana kwamba serikali zinatumia gharama kubwa kwenye kutibu ile. Lakini panapokuwa na taarifa sahihi tunakinga. Kwa hiyo serikali yetu ina maana kwamba haitatumia gharama kubwa. Kwa hiyo tulipenda wenyeviti wa mitaa wawepo ili tuzungumze nao kuhusu hili. Kwa sababu tukizungumzia kuna swala la nani hii ya mahusiano ya mazingira na jamii, kuna kukata miti, tutakuwa pia tupande nini? Miti. Kuna swala la takataka, watu wanachimba mashimo wanafukia nini? Takataka. Shimo ile limefukiwa takataka, zile takataka zinajishikilia. Baada ya muda fulani mvua ikija pale sipatatitia pale. Tayari tumeshafanyisha nini? Mmomonyoko kwa nini? Wa lile eneo. Naona nimeeleka hapo. Kwa hiyo hili swala la EMA kuingia kwenye nani, kwenye ofisi za nani za mtaa pia nalo tunachakata kulifanyia nini kazi, angalau EMA wawepo pale. Hiyo ndio kamati ya utekelezaji wilaya ya Ilala inataka kwamba tufanye kazi tukiwepo moja kwa moja kwenye maeneo husika. Lingine ambalo tumeliomba na tunaomba nyie, kwa sababu kuna kata mbili hapa, tunaomba kwamba kwenye swala la mazingira tunataka wazazi wilaya Ilala tuingie April na Machi ya 2023 tuingie sisi kwenye upandaji wa miti. Lakini tunaingia kwenye upandaji wa miti, hii miti tunaipata wapi?
Ya kwangu kata inaishia 216.
Kumbukeni kwamba kwenye matawi na kata zile hakuna chochote tunacholetewa, si ndivyo hivyo?
Inaishia 216. Inaishia 216
Na hakuna yeyote anayelipwa, si ndivyo hivyo? Tumekipenda chama, tunakitumikia chama. Kwa hiyo kamati ya utekelezaji wilaya ya Ilala tulikuwa tuna mapendekezo yetu, tulikuwa tunaomba kila kata, Mheshimiwa Mwenyekiti, ituandalie miti 10,000. Miti mingapi?
10,000.
10,000. Hii miti 10,000 tunataka kwamba kipindi kile cha masika Na sisi jumuiya ya wazazi kwenye swala la mazingira tujue tunafanya nini kwenye utunzaji wa mazingira. Tusiseme tukata mti panda mti, sisi tunataka tupande miti. Sasa hapa kuna maswali, hebu niandikeni hao wawili hapa. Nani ameipenda hiyo? Wote mmeipenda. CCM oye! Sawa, tunataka mtoto akikua sawa awe na ile spirit ya kutunza mti.
Sijaiona, nitaangalia.
Kwa hiyo ndani ya darasa la kwanza, la pili na la tatu, ina maana yule darasa la kwanza baada ya miaka mitatu si atakuwa yuko darasa la tatu.
Nitaangalia, naangalia. Naangalia.
Nani nimeeleka hapo? Baada ya kuendelea kumhudumia mti wake, huyu wa darasa la tatu atakuwa yuko darasa la sita. Huu mti utazaa, utaanza kuzaa nini? Matunda. Kama ni fenesi utaanza kuliona baada ya miaka hiyo mitatu. Kama ni embe litaanza kufanyaje? Kudondoka. Umeelewa? Anaanza kula matunda yule mtoto akiwa bado yuko pale pale shuleni. CCM oye!
Oye,
Mko tayari kulifanya hilo?
tuko tayari.
Sawa. Na sisi wilaya tumesema kwamba tunaingia kwenye kushindanisha kata. Kata ile ambayo itatoa miche tuliyohitaji 10,000, sio? Umeelewa hapo? Tutajua kwamba wilaya tunafanya nini, kwa sababu tunataka tutoke wazazi tutambulike sisi ndio wazazi. Kwa hiyo hapo hapo kumbuka, huyu mtoto atakula lile embe, swala la afya haijaimarika, embe ikidondoka hamna vikumbo pale, mazoezi hayajafanyika.
Imemaliza. Tayari.
CCM oye! Sawa, niko kwenye mazingira, nimekabidhi hilo jukumu.
Oye, mpongeze.
Sawa mwenyekiti, umesema nataka kunipongeza.
Oh.
Nipongezeni mwenyekiti kasema.
Nimekupongeza, nimesema jamani tumpongeze kwa kweli.
Sawa, tunatakiwa tu icon. Sisi ni lazima tuonyeshe mifano. Sawa, na mfano mzuri unatoka kwa mzazi. Mzazi ukiumba na jamii imefanyaje? Imeyumba. Kuna ambao wameingia kipindi hichi kwenye jumuiya ya wazazi na kuna wale ambao wamerudia kipindi kilichopita. Sawa, tuwaambie sisi si wale. Sawa, 23 tunakwenda na mama. Sawa, na Mama Samia mnafahamu ni Januari ya nani? Januari ya mama, kwa sababu yeye ni mdau mkubwa kwenye masuala ya mazingira. Tutafanya kitu kizuri kikubwa tu ambayo naamini kabisa tukifanya hivyo mpaka taifa tatambua kwamba Ilala wamefanya kitu gani.
Jambo.
CCM oye!
Oye,
Sawa. Alafu wanasema ukitaka kusifiwa lazima ufanye kitu ambacho kitastahili wewe ufanyeje? Usifiwe.
usifiwe.
Lakini ile shule ikifaulisha vizuri, sawa, watoto wakitunza vizuri, mtu akiingia kwenye eneo lenu anakutana na matunda mwanzo mwisho, sifa ijaja.
Sifa kubwa.
Kaka, hebu simama kidogo. Yeah. Umemwona kaka jinsi alivyo? Sawa? Wakati anaenda shuleni pale, alafu anakutana na kikapu cha maembe. Kikapu cha nini? Cha maembe.
Chama
Kwa sababu tutatunzwa. Miaka mitatu tukumbuke sisi bado tuko kwenye uongozi.
aujuae mzazi hasa mama.
Ndugu viongozi, sasa tunaingia upande mwingine wa kupokea maelekezo na maelezo kutoka kwa Jumuiya ya Wazazi wilaya ya Ilala, kutoka kwa katibu wa Jumuiya ya Wazazi wilaya ya Ilala kiutendaji. Tuna makatibu ngazi ya kata, tuna makatibu ngazi ya matawi. CCM oye!
Oye,
Naomba tuchukue hayo ili kuweza kwenda kuyafanyia kazi. CCM oye! Muda wetu umebaki ni mchache kuweza kutawanyika hapa, lakini kubwa ni kuyazingatia yale yote ambayo yamezungumzwa kwenye semina yetu. CCM oye!
Oye.
Ndugu mwenyekiti, kipekee kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kanijali ya uzima wa kuja hapa na kuzungumza na watendaji hawa ambao ni viongozi wenzangu ngazi ya matawi pamoja na ngazi ya kata, hususan katika masuala ya kuwapa semina. Najua makatibu wa jumuiya ngazi ya kata pamoja na ngazi ya matawi walishapatiwa semina kupitia kwenye Chama cha Mapinduzi katika maeneo tofauti tofauti, lakini jumuiya hizi nazo zinakuwa na semina zake.
Kwa sababu kuna pati nyingine ambazo hazijafanyiwa semina, ikiwa kama ni sehemu ya katibu wa elimu, malezi na mazingira, ili kujua wajibu wake ngazi ya tawi pamoja na ngazi ya kata. CCM oye!
Oye.
Lakini pia kushamilisha au kunyambulisha nyama, kuhakikisha jumuiya ya wazazi upande wa kitendaji inakwenda sawa. CCM oye! Ndugu mwenyekiti, mimi ni katibu wa jumuiya ya wazazi ngazi ya wilaya. Kazi yangu kubwa ni kusimamia watendaji ngazi ya matawi kuja ngazi ya kata, lakini kubwa ni kuona ni jinsi gani jumuiya ya wazazi inashamili kila mahala, inakwenda inafanya kazi zake kwa mujibu wa kanuni yetu ya jumuiya ya wazazi. CCM oye!
Oye.
Mheshimiwa Mwenyekiti, niko wilayani kwa ajili ya kusimamia katiba na kanuni na miongozo yote ambayo inatolewa na jumuiya ya wazazi ngazi ya taifa. CCM oye!
Oye.
Lakini kutafsiri katiba pamoja na kutafsiri kanuni. Tulishafanya uchaguzi ngazi ya matawi. Uchaguzi huo ulisimamiwa na katibu wa jumuiya ya wazazi wilaya ambaye ndio alikuwa mkurugenzi wa uchaguzi, japo kule kwenye matawi kulikuwa na makatibu ambao nao walikuwa ni wakurugenzi wa uchaguzi kwa mujibu wa kanuni ya jumuiya ya wazazi. CCM oye! Lakini pia uchaguzi ulikwisha kupitia ngazi ya kata. Na mkurugenzi wa uchaguzi ngazi ya kata alikuwa ni katibu wa jumuiya ya wazazi wilaya ambaye alisimamia kwa madhumuni kanuni iende vizuri, na hatimaye kote tumekwenda vizuri. CCM oye! Na hatimaye tumekuja ngazi ya wilaya, nikasimamia uchaguzi kwa mujibu wa kanuni, na hatimaye tumepata viongozi ngazi ya wilaya kuanzia mwenyekiti, wajumbe wa kamati ya utekelezaji pamoja na viongozi tofauti ambao wanaingia katika vikao vya chama. CCM oye!
Oye.
Mheshimiwa Mwenyekiti, jumuiya ya wazazi ina utaratibu. Ni muhimu kujua utaratibu wa vikao. Utaratibu wa vikao jumuiya ya wazazi, kikao chake cha kwanza ni kikao cha kamati tendaji. Kikao cha kamati tendaji kinachohusisha katibu ambaye ndio anakuwa mwenyekiti wa kikao hicho. Katibu Ema anakuwa katibu wa kikao hicho. Lakini kuna mjumbe kutoka wazazi kwenda UWT na kuna mjumbe kutoka wazazi kwenda vijana, wanakuwa ni wajumbe waliokamilika kuhusu masuala ya kikao cha kamati inaitwa kamati tendaji. Kwenye chama tuna secretariat, lakini kwenye jumuiya tuna kamati inaitwa kamati tendaji. Kamati tendaji kazi yake kubwa ni kutathmini na kuchakata utaratibu mzima wa kutengeneza ajenda kwenda kwenye kamati ya utekelezaji. CCM oye!
Oye.
Hakuna ajenda ambazo zinatoka nje ya utaratibu au zinaingia kwenye jumuiya kwa utaratibu mwingine. Ajenda zote ambazo zinakwenda kuistawisha jumuiya ya wazazi zinatokana na kamati tendaji ya jumuiya ya wazazi kwa mujibu ya kanuni ya jumuiya ya wazazi. CCM oye!
Oye.
Ukisoma katika hii kitabu katika hizi karatasi ambazo tumewaandikia barua makatibu wote, hizi karatasi zimeoanisha na nimerahisisha kuandika barua na kutoa maelekezo kwenye hizi karatasi ni kwa sababu ya kuwa na uchache wa hizi katiba, hizi kanuni. Lakini tungekuwa nazo hizi kanuni, na tumeahidi kwamba kila katibu atapatiwa hizi kanuni zitakazokuwa tayari kutoka ngazi ya taifa, zitaletwa kwenye matawi, zitaletwa kwenye kata, ili katibu uwe uhuru wa kuweza kufanya kazi kwa mujibu wa kanuni na katiba ya chama, katiba ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye!
Oye.
Utakuwa uhuru zaidi wa kufanya kazi zako, ili usimuingilie mwenyekiti, ili usimuingilie ema, ili usiwaingilie wajumbe wa kamati za utekelezaji. CCM oye!
Oye.
Wajumbe wa kamati za utekelezaji nao wana kazi zao ndani ya kamati ya utekelezaji. Na ndio maana wakati wewe unachaguliwa kuwa mwenyekiti, unachaguliwa kuwa katibu, unachaguliwa kuwa ema, ukiulizwa kamati ya utekelezaji iko wapi, utasema kamati ya utekelezaji bado haijachaguliwa. CCM oye!
Oye.
Maana yake kuna wajumbe wale wa kuchaguliwa kwenye mkutano mkuu ngazi ya tawi, wataingia watatu, watachaguliwa kuingia pale kujaza ile safu ya uongozi.
Ile ndio inakamilika, inaitwa kamati ya nini? Ya utekelezaji. CCM oye! Sijui nadhani tunaelewana viongozi wangu. Sasa baada ya hapo, ile kamati ya utekelezaji ikishakamilika, wale wajumbe watatu ambao wameingia mle, wale ni kwa ajili ya ustawi wa jumuiya. CCM oye! Wale ni viongozi pia, ni viongozi waliokamilika. CCM oye! Japokuwa chama chetu kwa utaratibu wake kupitia wanachama wa Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake, wale wanachama kwa utaratibu ni viongozi wa umma. CCM oye! Kwa sababu wale wanachama wanaingia kwa mujibu wa utaratibu wa vikao, lazima watakuwa wanaingia kwenye vikao. Kuna mikutano mikuu, kuna halmashauri kuu, kuna mabaraza. Wale wanaingia kwa tiketi kwa sababu ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi au ni wanachama wa jumuiya hizo. CCM oye! Kwa hiyo tusiwadharau wanachama, tuwape nafasi kwamba wanachama wetu ni viongozi wa kutuongoza jamii huko tunakoishi. CCM oye! Lakini kubwa, jumuiya ya wazazi ndio inayosimamia elimu, malezi, mazingira, afya pamoja na utamaduni. Tumejikita zaidi ndani ya chama, lakini tumejikita zaidi nje ya chama. CCM oye! Tena kwa kufuata utaratibu kupitia kwa viongozi wetu wa chama. Lakini pia kamati ya utendaji ikishakaa na kuchakata kuweka taratibu za kupata ajenda kwenda kwenye kamati ya utekelezaji, kamati ya utekelezaji itaitisha baraza. Baraza ni kubwa kuliko kamati ya utekelezaji. Kikao chochote cha baraza la jumuiya ya wazazi ngazi ya kata, kile kikao kitaheshimika na kitaendelea kuheshimika kwa sababu ni kikao kikubwa kuliko kikao cha kamati ya utekelezaji, kuliko kikao cha kamati tendaji. Kile ni kikao ambacho kinatoa maazimio ya kiujumla katika kata hiyo, na ndio maana katibu wa CCM wa kata hiyo ni mjumbe katika kikao cha baraza. CCM oye! Lakini sio mjumbe katika kikao cha kamati ya utekelezaji wala kamati ya uendeshaji, kamati ya utendaji. CCM oye! Lakini pia katibu wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya matawi, kwa mujibu wa utaratibu kupitia kwenye kanuni yetu ya jumuiya ya wazazi, yeye ni mjumbe halali katika kikao cha kamati ya utekelezaji ngazi ya matawi. CCM oye! Kamati ya utekelezaji ngazi ya matawi, katibu wa chama anaingia kuwa mjumbe, kile ni kikao chake halali. Kwa hiyo makatibu wa jumuiya ya wazazi ngazi ya matawi, hakikisheni mnapoitisha kikao hicho, katibu wa chama awepo kwenye kikao hicho, yeye ni mjumbe halali. Msiseme sio mjumbe halali. CCM oye! Ngazi ya kata halikadhalika, katibu wa Chama cha Mapinduzi sio mjumbe. Yaani maana yake unapoitisha kikao cha kamati ya utekelezaji, katibu wa Chama cha Mapinduzi sio mjumbe kwenye kikao hicho. Lakini panapotokea kasoro, sintofahamu katika kata yenu na kamati ya utekelezaji mnakwazana, basi katibu wa jumuiya anaweza akachukua nafasi ya kumwalika katibu wa chama katika kikao hicho kama mgeni mwalikwa wa kuja kutoa ufafanuzi wa kanuni, katiba na miongozo mbalimbali inayohusiana chama na jumuiya zake. CCM oye! Tunaelewana ndugu viongozi? Kwa maana hiyo, nendeni mkafanye kazi ngazi ya matawi, nendeni mkafanye kazi ngazi ya kata ili kuimarisha jumuiya yetu. Jumuiya hii ina fursa. Fursa yake ni elimu, fursa yake mazingira, fursa yake ni malezi, lakini fursa yake ni afya, fursa yake ni utamaduni. CCM oye! Katika utamaduni ndani yake kuna uchumi. Kwa hiyo viongozi wetu ngazi ya kata, ngazi ya matawi, tufate utaratibu wa vikao, tufate utaratibu wa kukiheshimu Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Yote haya ninayoyafanya katika wilaya hii, Chama cha Mapinduzi kinahusika asilimia kubwa. CCM oye! Sijui nadhani tunaelewana. Najua makatibu wanahitaji mafunzo sana, EMA wanahitaji mafunzo sana, lakini EMA atafanya kazi chini ya katibu wa jumuiya ya wazazi. CCM oye! Sijui nadhani tunaelewana. Lakini EMA kazi zake zilizoanishwa humu lazima azifanye, kwa sababu katibu atamsimamia na kujua EMA anafanyaje kazi zake. Lakini kubwa, EMA lazima uwe na mpango kazi Wa kuihakikishia jumuiya katika eneo lako unaloishi kwamba katika eneo husika kuna shule ngapi, lazima upate hizo takwimu. CCM oye! Takwimu zote zinazotoka ngazi ya matawi, takwimu zote zinazotoka ngazi ya kata, zikija ngazi ya wilaya, mimi inanirahisishia kama katibu wenu wa jumuiya ya wazazi wilaya kuandika taarifa ya mpango kazi wa kiwilaya kuenenda sambamba na nyinyi kwenye matawi pamoja na kata. CCM oye!
Oye.
Na kule kwenye wilaya tuna kitu kinaitwa baraza. Baraza ndilo litakalopitisha mpango kazi huo, kwa sababu huo mpango kazi unakuwa umetoka kwenye ngazi ya matawi kuja kwenye ngazi ya kata. CCM oye! Na viongozi wenu ngazi ya kata ni wajumbe halali wa mabaraza yetu. CCM oye! Kwa hiyo naomba ndugu makatibu pamoja na viongozi wa ngazi ya jumuiya, ikiwa na maana kwamba mwenyekiti, katibu na katibu wema, mzingatie shughuli zetu za jumuiya ya wazazi ili ziweze kwenda vizuri.
Niko kwenye kikao mimi.
CCM oye! Wewe kiongozi wa jumuiya, wewe kiongozi wa jumuiya ngazi ya kata na ngazi ya matawi, wewe hauko juu ya Chama cha Mapinduzi. Wewe uko chini ya Chama cha Mapinduzi. Shughuli zako zote utazifanya chini ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! CCM oye! Kila mmoja aliyegombea nafasi yake atafanya kazi kwa nafasi yake na kwa utaratibu maalum. CCM oye! Naona mjumbe wetu wa kamati ya utekelezaji wilaya naye amefika hapa, Bwana Edmund. CCM oye!
Oye.
Sasa niwaombe ndugu watendaji wa ngazi ya kata na matawi, naomba twende tukafanye kazi kama tulivyoandikiwa kupitia kwenye hii barua. Kwa kweli mimi kama katibu wenu niwaambie, kamati tendaji nilionayo hii, kamati tendaji kazi yake kufanya kazi za kitendaji za kila siku. CCM oye!
Oye.
Tutashuka kwenye matawi yenu kukagua reja za wanachama, maana jumuiya ni wanachama. Wanachama wasipokuwepo kwenye jumuiya, hiyo sio jumuiya. CCM oye! Wanachama wasipokuwepo kwenye jumuiya, hiyo sio jumuiya, bali wanachama wanatakiwa waongezeke kila siku. Makatibu tuna kazi ya kufanya, EMA tuna kazi ya kufanya. Hii jumuiya iende vizuri, lazima tuwe na wanachama wa kutosha kwenye ngazi ya matawi. Kata hawana wanachama. Viongozi wa kata nao ni sehemu ya wanachama katika tawi unalokaa. CCM oye! Wale viongozi wa chama pamoja na jumuiya, wewe ni kiongozi pale kwenye tawi, kwa hiyo usijione uko chini, tayari wewe ni kiongozi mkubwa. Hata mimi ninayetoka kwenye wilaya naenda kukaa kwenye tawi, wanachama wangu unapatikana hapo kwenye tawi, na haki za msingi kwa unyenyekevu mkubwa kumnyenyekea kiongozi wa ngazi ya tawi langu. CCM oye! Kwa sababu yule ni kiongozi wangu, ni kiongozi ambaye anaweza akanituma kazi wakati wowote. CCM oye! Ndio maana nikasema wanachama ni viongozi wa chama pamoja na jumuiya. Kwa hiyo tuwaheshimu, kila mmoja tumheshimu kwa madaraka yake. CCM oye! Katibu wa jumuiya, mandhari wewe umeshakuwa na reja, umeshakuwa na reja ya wanachama, ukae ukijua wewe ni kiongozi mkubwa mno, unaongoza watu, jamii inakuangalia nini unakifanya. Kwa hiyo tukae katika takwimu, tukae katika taswira ya kiuongozi, mambo yetu yote yaende kiuongozi, tusijifanyie vitu visivyo stahiki katika jamii. Sisi ni wazazi, tunasimamia maadili. Sisi ni wazazi, tunawasimamia vijana. Kanuni hii ya jumuiya ya wazazi inatuelekeza pia vijana wanahusika. Kwa hiyo una haki ya msingi katibu, kwa kutumia kamati ya utekelezaji, kupitia kamati yako ya utendaji, kuitisha kikao katika maeneo husika, kuwaita vijana na kuwafundisha maadili, ambapo maadili ndani ya kanuni yetu inaelekeza ni utamaduni. CCM oye!
Oye.
Sijui nadhani tunaelewana. Maadili yameingia katika kipengele kinaitwa utamaduni. Utamaduni wetu ni nini katika taifa letu?
Lazima uhakikishe vijana wanafata taswira ya utamaduni ili vijana wetu wawe na nidhamu ya kutosha katika maeneo tunayoyaongoza. CCM oye!
Oye.
Ndugu zangu, jumuiya ya wazazi imebeba taswira kubwa mno kuliko mnavyofikiria. Taswira ni pana. Taswira hii haiepukiki. Yoyote atakayesimama mtaani ni mtu mzima, huyo ni mzazi, anakuhusu wewe, jumuiya ya wazazi. Ndio maana tunasisitiza sana tutafute wanachama wa kutosha. Jumuiya ya wazazi ndiyo jumuiya pekee iliyobeba makundi yote. Imebeba vijana, imebeba wanawake, kina mama kwa ujumla, imebeba wazee na makundi tofauti, imebeba mpaka walemavu, imebeba mpaka watu wasiojiweza, watoto wetu wanaokwenda kuombaomba mitaani, wanakaa mabarabarani. Jumuiya ya wazazi ndio namba moja ya kuweza kuelimisha ile jamii. CCM oye! Sijui nadhani tunaelewana.
Oye.
Jumuiya ya wazazi tunatakiwa tuwe na uchungu namba moja, tuwe na uchungu na nchi yetu. CCM oye!
Oye.
Chochote kitakachofanyika ambacho akiendani na taswira ya kijamii, sisi jumuiya ya wazazi tuna haki ya msingi kukikemea, kwa sababu sio tamaduni yetu. CCM oye!
Oye.
Nadhani tunaelewana ndugu zangu, maana wote hapa ni wazazi. Tumekaa kwa ajili ya kuweza kupata semina. Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe ni mlezi wetu katika chama, katika kutulea, lakini pia tunasimamia elimu, tunasimamia malezi, tunasimamia utamaduni. Elimu ina pati mbili. Kuna elimu shule ina pati tatu. Kuna elimu shule ya sekondari, kuna elimu shule ya msingi, kuna elimu ya vyuo ambavyo kwa mujibu wa kanuni yetu, mwenyekiti, sisi ndio tunadili nayo. Katibu wa jumuiya akija kwenye kikao cha kamati cha secretariat, mwenyekiti akija kwenye kikao cha kamati ya siasa, anatakiwa miongoni mwa ajenda mojawapo ambazo zitakuwa zimechakatwa kupitia kwenye secretariat kwenda kwenye kamati ya siasa, inakuwa ni ajenda inatoka kwenye jumuiya ya wazazi, kwa sababu jumuiya ya wazazi imesimamia elimu. Na elimu hii, nyinyi ndugu zetu ambao ni Chama cha Mapinduzi, ndio mnakwenda kukagua utekelezaji wa ilani. Yule wa jumuiya ya wazazi anawaletea nini pale? Tunatakiwa twende pale mezani tukamweleze mwenyekiti wa CCM kwamba katika mtaa wetu, katika kata yetu kuna shule zinakwenda ndivyo sivyo. Huo ni mfano. Kuna shule zinakwenda ndivyo sivyo, lakini katika mtaa wetu kuna mifereji inaleta athari kwa watu ambao wanaishi maeneo yale. Kuna mlipuko pale utatuathiri. Wewe kama jumuiya ya wazazi unaosimamia afya unasema nini pale kwenye kile kikao? Kazi yetu sisi ni kupeleka taswira ya jumuiya kwenye chama CCM oye, ili chama iteki action ya kuweza sasa kusema afisa mtendaji njoo, diwani njoo, mheshimiwa mbunge njoo, kuna mambo ambayo tumeyaona ndivyo sivyo. Lakini kubwa, pamoja na kwamba sisi tumejiridhisha, lakini na jumuiya ya wazazi imesimama katika eneo lake, imestiki pale kuhakikisha hali ya afya ya Watanzania inakwenda vizuri. Tunaomba utekelezaji ufanyike haraka. Chama kina uwezo wa kutoa siku kwa mujibu wa utaratibu, lakini sio wewe kiongozi wa jumuiya ya wazazi kuovertake madaraka ya chama na kumwagiza mheshimiwa diwani, kumwagiza mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Kazi hiyo ni ya Chama cha Mapinduzi, CCM oye!
Oye.
Sisi nadhani tunaelewana eh? Yaani sisi tuna kazi zetu za kufanya kuhakikisha tunakisukuma chama chetu kinakwenda mahala ambapo mpaka wewe mwenyewe unasema naam, hapa sisi kazi tunaifanya. CCM oye!
Oye.
CCM oye!
Oye.
Nawaomba sana ndugu viongozi wetu wa ngazi ya tawi, lakini na ngazi ya kata, Tuwe weledi sana wa kufanya kazi za Chama cha Mapinduzi.
Tawika.
Nawaomba sana, nimekaa katika wilaya hii yenye kata 36, nimeona kuna utofauti mkubwa kata moja kwenda kata nyingine, lakini ndio kujifunza. Lakini na sisi hatutakata tamaa kukaa na nyinyi karibu. Ndio maana nimesema mimi kama katibu wa wilaya na nitashuka kwenye matawi. Lazima mwenyekiti wa tawi wa jumuiya ya wazazi na yeye ajione kwamba kuna kazi fulani anazifanya katika tawi lile. CCM oye! Kuliko kukaa hivi hivi kujua kwamba naomba kupokea maelekezo kutoka kwenye chama. CCM oye! Tumefanya uchaguzi mzuri. Lakini pia nitoe maelekezo yale matawi yote na kata zote ambazo zilifanya uchaguzi, lakini uchaguzi ule wengi wao walifanya uchaguzi na kuchaguliwa ili waende kuwapigia watu kula,
Sawa sawa.
na wakatoweka. Hakuna tena pale uongozi. Pale unamuona yupo mwenyekiti, yupo katibu, yuko katibu wema, wajumbe wa kamati ya utekelezaji hawapo, kamati tendaji kutoka wazazi kwenda UWT hakuna, kamati ya utendaji kutoka UWT na wazazi kwenda vijana hakuna. Basi tufanye mchakato, tupeane maelezo kwa maandishi, ikiwa na maana kwamba barua, kwamba hapa kwenye tawi langu hawa watu hawapo. Ni vizuri zaidi sasa kama ikimpendeza Mwenyezi Mungu tufanye uchaguzi ili tupate viongozi wetu. CCM oye! CCM oye! Na matumizi ndani ya chama, una haki yako ya msingi ya kuzungumzia, sawa. Lakini na wao wajumbe wa sekretarieti wana haki ya msingi kuzungumzia mapato na matumizi katika jumuiya yako. Sisi nadhani tunaelewana kwamba juzi ulifanya mkutano, tunaomba taarifa ya mapato na matumizi kutoka kwenye kamati yako ya utekelezaji imetimiwa vipi, ili kuondoa lile doa la kukashifiwa katika eneo unaloliongoza. CCM oye! Tunahitaji viongozi waadilifu, tunahitaji viongozi wachapakazi. Hiki kitu ni kitu kikubwa sana cha chama. Ukishaitwa wewe ni mjumbe wa kamati ya secretariat ya chama, tayari wewe ni miongoni mwa viongozi wanaokipigania chama. Lakini sasa una kazi zako zimeoanishwa kwa mujibu wa kanuni, kwa mujibu wa kanuni ya jumuiya ya wazazi inayokuingiza umu kwenye chama. Hii kanuni ya jumuiya ya wazazi ndio inakuingiza umu kwenye chama. CCM oye!
Oye.
Kwa hiyo humu kwenye chama wana haki ya kuisuspect jumuiya yako unayoiongoza. Si ipo kwenye chama? Si unaingia kwa ajili ya chama? Chama si nani ndio kinaongoza jumuiya zake? Ina haki ya kuangalia utaratibu wa jumuiya ile inakwendaje pale. Sio kwa sababu umejiona wewe ni mwenyekiti wa jumuiya, katibu wa jumuiya, kwamba hiyo ni kama NGO yako. Si kweli. Hiyo ni NGO ya Chama cha Mapinduzi. Ndio maana sisi pale tunakaa, wanakuja watu wa chama, wa jumuiya kufanya ukaguzi wa nini tulichokifanya kwenye wilaya, mapato na matumizi. Tunakaa nao muda wote ofisini mle, tunakaguliwa. Kama umefanya vibaya, unaonekana huyu mtu hafai hapa kukaa kwenye hii wilaya. Alikadhalika kwenye chama, ngazi ya kata, ngazi ya matawi, twendeni tukaisimamie jumuiya kwa weledi. Si kwamba wewe sio kiongozi, wewe tayari ni kiongozi, ila uongozi wako umegawanyika. Kuna mkubwa wako pale, yule mkubwa wako kazi yake ni kukuongoza. Sasa mimi mkubwa wangu ni chama, chama kazi yangu mimi, kazi yake kubwa ni kuniongoza, lakini aingilii, hawezi akaingilia mamlaka ya jumuiya. Kuna Kiswahili hapo nimekitoa, Hawezi kuingilia mamlaka ya jumuiya. Mamlaka ya jumuiya yanaingiliwa na kikao halali cha jumuiya, ikiwa na maana kamati ya uendeshaji, kamati ya utendaji, kamati ya utekelezaji, baraza. Na ndio maana katibu wa chama ni mjumbe kwenye baraza. Ikipita pale kwenye baraza, manake tayari Chama cha Mapinduzi wamefanya nini? Wamepitisha. CCM oye! Ndio maana katibu wa CCM wa tawi ni mjumbe kwenye kamati ya utekelezaji ya tawi. Mkipitisha pale kwenye tawi chini ya mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi, tayari CCM pale wamepitisha. Na kama kuna kosa limeonekana, katibu wa chama wa ngazi ya kata kutoka pale kwenye tawi, kama kuna kosa limeonekana pale kwenye tawi, ataitwa na ngazi ya kata. Hivi ilikuwaje na wewe uko mle? Hili jambo limepita hapa, hatuwezi kutengua kwa sababu ndio tayari tena hii. CCM oye! Sijui tunaelewana? Kwa hiyo kila mmoja ana mamlaka yake. Kwa hiyo ndugu mwenyekiti, mimi nimesema hayo kwa ufupi kutokana na jambo letu lililojitokeza hapa, sintofahamu ya kuondokewa na kiongozi wetu ambaye ni mtu ambaye mahiri anatusaidia sana kukaa kwenye ukumbi huu, kaondoka mbele ya haki. Mwenyezi Mungu
Amrehemu.
amsaidie huko aendapo. Lakini kubwa, ndugu wajumbe, nimeleta hili daftari. Hili daftari ni la wanachama wa jumuiya ya wazazi wilaya. Hili daftari kazi yake kubwa ni kuingiza wanachama wa kila tawi. Kwa hiyo kiongozi kule utakapokuwa umeingiza wanachama kwenye reja hii ya tawi, mimi nitaiomba hii reja kwenye tawi lako, ndio nachukua majina yaliyokuwa humu naamua kuyaingiza humu CCM oye!
Oye.
Alafu nakurudishia nini reja yako uendelee kuingiza wanachama, kwa sababu lengo la kufanya hivi imejitokeza kipindi cha uchaguzi ngazi ya matawi.
Sawa sawa.
Mwenyekiti wetu hapa ni mjumbe halali, ni mwanachama wa jumuiya ya wazazi, lakini katibu wa jumuiya ya wazazi kupitia kamati yake ya utekelezaji wanasema huyu sio mwanachama, mtoe huyu, atakuja kutuharibia hapa. CCM oye!
Oye.
Wakati tayari ana wanachama wake humu, lakini huko mnakuwa mnafanya nini? Mnamtoa. Sasa yeye huyu anaamua kukata rufaa. Inakuwaje mimi niambiwe sio mwanachama wakati mimi nipo miaka 20? Sijui nadhani tunaelewana. Sasa hili daftari ndio tunahakiki kwamba kweli yupo, alihakikiwa humu. Kwa sababu leo mimi ni katibu, kesho sio katibu, kesho nimehamishiwa wilaya nyingine. Atakayekuja anahakiki, akiona jina sasa la mama hapa humu, anasema jamani, hapo uchaguzi uendelee, huyu ni mwanachama halali katika hilo tawi. CCM oye!
Oye.
Sijui nadhani tunaelewana hapo. Ndio maana tunasema kamati tendaji ya jumuiya ya wazazi tutashuka kwa ajili ya ukaguzi wa wanachama. Na hii reja wilayani zinapatikana shilingi 10,000. Hii reja maana yake ni kuchukua reja yako ile ya zamani na kuingiza wale waliokuwepo sasa hivi wote,
Na sio na marehemu.
kwa sababu wengine ni marehemu, wengine wamehama, wengine hawajulikani hata wako wapi. Wewe unahesabu kwamba una wanachama 400.
Kumbe na chama.
Sasa ili mimi nijue kwamba wewe una wanachama 400, lazima nijihakikishie humu kwamba kweli huyu mtu ana wanachama 400. CCM oye! Pinduzi katika kata hii. Kipekee sasa nikukaribishe uzungumze na hadhara hii kama sehemu ya kutufungia semina yetu rasmi ili tuweze kuendelea sasa na mishughuliko mingine. Karibu sana.
Asante. CCM oye! Semina oye! Chakula cha ubongo oye! Mmeelewa au mmesindikiza darasa? Mmeelewa au mmesindikiza darasa? Niseme nashukuru, hata kwenye macho yangu naona ni waelewa na mmeelewa.
Jamani, mimi nasema kwa namna ya kipekee nawashukuru kwa utulivu, kwa uvumilivu. Yaani kila mtu alikotoka najua alitumia gharama hata za nauli kutoka nyumbani, kutenga muda ili kufikia lengo aweze kusikia semina elekezi. Semina yetu ni nzuri, hata mimi mengine nilijifunza kidogo, nimepata mawili ya kuokota okota, lakini nawakumbusha sasa tunakokwenda tukasimame na maelekezo ya semina kama ilivyoelekeza. Moja, tumeambiwa kuna elimu, kuna afya, kuna mazingira, kuna malezi, kuna utamaduni, lakini vyote vimo ndani ya wazazi. Sasa tukayafanyie kazi yale ambayo tulikuwa hatuyajui, lakini wazazi tuna kawaida kama wanavyosema watu siku hizi, mzazi mwanae amempa shilingi 500, nenda shule kasome, akirudi kitoto cha miaka 6 hii kuja 7, hamkagui daftari lake wala hamkagui hata mwili wake, mtoto yukoje. Kaoge kaoge, sasa hivi ukiangalia video nakupiga kaoge. Mtoto anaenda jimwagia maji, katoka tayari kaoga. Pengine hujui shuleni anahusulika na nini. Saa 4 akiingia chooni kwenda kunania anapatwa 200 yake ananyang'anywa, na mwenyewe anaweza kupewa huduma kwa wateja na akatoka kule kahusulika, maskini wewe hujapata muda wa kumuuliza wala muda wa kumjadili. Simeweka wazazi. Tufike mahali sasa wazazi tujitambue, watoto tunaishi na wajukuu zetu, tuendelee kusambaza upendo kama tulivyolea wale watoto wetu kule nyuma, tuwe tunawaangalia watoto wetu, tunawatunza. Mtoto makamu haya ni mkubwa, lakini bado hajafikia kuwa ukubwa. Kila siku ujue mtoto yule lini mara mwisho ulimuogesha, lini mara mwisho ulimfulia hata kashati kake. Shati lake leupe leo siku ya kufungua shule, kesho kutwa imeshageuka rangi ya brown. Wewe unakusugua uso wako tu, sugua gaga, haipendezi wazazi. Twende sasa tukapokee maelekezo hayo tuliyatoa hapa, tuyafanyie kazi. Hata watoto nao waone mabadiliko kwa wazazi. Mababa nao pia mkae na watoto wenu, wewe lete madaftari, lete begi, pita hapa, pita hapa, hewe weka begi. Watoto ampe chakula ale, kisha pata muda wa kuoga, pumzika kidogo. Kuna nini? Kuna tuisheni, alete tuone madaftari yako. Unakagua babu naye madaftari, umeangalia hapa, mbona umekosa? Nimepata. Pengine anaweza kageuka yeye ndo mwalimu anakwambia kapata, wakati anaona kuna chanjo. Lakini nyinyi kama wazazi wakubwa wa zamani nyumbani, utakuwa na muda wa kumuelekeza nini kifanyike. Lakini ikifika mahali watu unaangalia 500 umepewa shule, ndio. Haya nenda, akirudi usharudi umesoma, ndio. Haya kaweke begi lako ndani. Watoto kweli wanapotea, watoto wanahusulika. Kuna matoto mengine amezaliwa na laana madogo madogo, lakini anasumbua sana wenzao mashuleni. Mtoto anakaa darasani chooni saa 4 kasoro anabana, kwa kimya ametulia. Akifika wewe lete, toa hela. Saula anamsaula. Nyie habari hamna. Akirudi nyumbani mpaka anakuwa mteja amekubali. Huduma kwa wateja. Tufike mahali wazazi tubadilike, tuangalie watoto wetu, tuangalie wajukuu zetu, tusambaze upendo, na tukiona kama kuna mabadiliko tujaribu kuyatafutia njia mbadala namna gani tuweze kuwatoa sehemu walipo waende sehemu salama. Mimi niwatakie kikao chema, niwatakie semina njema. Mtakapotoka hapa na nyinyi mkawe.